Esther Juma. Ina maana ambaye anayemtolea ushuhuda hayupo, ambaye ni mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuja hapa madhabahuni ya Uzima na Amani. Alikuwa anaumwa kifafa. Alianza kuugua kifafa akiwa na miaka 7.
Ehe, endelea.
Kuna baadhi ambao wanaomfahamu ambapo hajafika, mimi lazima nitoe ushuhuda tu. Unaona. Baba, mwanangu kweli toka ulivyomuombea mpaka sasa hivi kweli mwanangu ameshapona, amekuwa mzima kabisa.
Amepona. Ule usumbufu haupo.
Usumbufu kwa kweli hahangaiki kabisa na hajaanguka tena na amepona.
Oh. Alikuwa anateswa na nini? Unajua mimi najua, watu wengine hawajui. Alikuwa anateswa na nini na amepona nini?
Alikuwa anaanguka kifafa, alianza kuanguka kifafa.
Mtoto wako alikuwa anaanguka kifafa.
Na maana hajaja, na ndio maana nilikuwa ninajifikiria kwamba nitoe ushuhuda hajaja au nimsubiri mpaka siku akija ndio nije nitoe ushuhuda.
Yuko hapa? Wewe toa ushuhuda na akija tutatoa ushuhuda tena.
Ndio.
Endelea, ehe.
Mwanangu alianza kuanguka kifafa akiwa na miaka 7 baada ya baba yao kufariki. Kweli alinisumbua sana. Na katika kuhangaika sana kweli baba, nilienda sana kwa waganga ili kutafuta matibabu kwamba huyu mtoto aweze kupona. Na nilikuwaga silali. Ilikuwa ikifika kila usiku lazima aanguke. Ilifikia hatua mpaka sasa kwa tunasubiria kwamba tusubirie aanguke ndio twende kulala. Kwa sababu ilikuwa ni kila siku, yani asipoanguka mkaenda kulala, lazima yani lazima aanguke. Na maana tatizo lake lilikuwa ni la usiku tu. Tatizo lake lilikuwa ni la usiku tu mtoto. Na maana hata shuleni kukicha asubuhi anaenda shuleni kama kawaida. Na shuleni hata walimu walikuwa hawajui kwamba kuwa na tatizo hilo. Unaona? Na maana kuja kuna nini alivyokuwa anaanguka, nikimuombea anazinduka. Usipomwombea nikagundua hili tatizo sasa, na maana hili tatizo sio la kwenda hospitali wala wapi, na maana hili tatizo litakuwa ni la kanisani. Na kabla sijagundua kwamba kanisani kuna uzima, kweli baba nilikuwa naenda kwa waganga. Na nilikutana na waganga wa kila aina wanaojiita mimi ndio mimi. Mimi nina dawa kiboko. Mimi nina dawa, yani asipopona kwa hii dawa nilionayo, yani lazima apone mtoto wako. Lakini baba niliambulia kuliwa pesa zangu na sikupata mafanikio yoyote. Basi baada ya kumleta baba kwako hapa, kweli baba mwanangu sijakupa chochote baba, lakini mwanangu amepona kabisa.
Ndio. Oh. Sikia, sema amen. Mtoto amepona sasa, haanguki tena kifafa.
Haanguki tena. Yaani haanguki. Maana alivyokuwa anaumwa, alikuwa anaumwa jino.
Kwa sasa hivi ni muda gani hajaanguka kifafa kabisa?
Sasa ni kuanzia toka mwezi wa 12 mpaka sasa hivi hajaanguka.
Na wewe hapa madhabahuni ulikuja mwezi gani?
Nilikuja mwezi wa 9 kwenye ile kongamano la kwanza, ilikuwa si la siku ngapi ndo nilikuja hapa kongamano ile la kwanza la mwezi wa 9 lile.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Ndo nikajua madhabahu ya Uzima na Amani.
Oh. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana mtoto tuseme mwaka huu hajaanguka tena.
Mwaka huu hajaanguka tena. Hajaanguka mpaka sasa hivi.
Oh. Jamani, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ni watoto wangapi wako huko nje wanaanguka vifafa? Naona waangalia. Yesu anawasaidia watoto juu ya madhabahu ya uzima na amani, hawaanguki tena vifafa. Neema hii na baraka hii ipeleke kwa kila mtu. Sema amen. Sema amen. Kulikuwa kuna kuhimizana kupeleka watu kwa waganga. Sasa hivi uhimize watu walete kwenye madhabahu ya uzima na